Tabora, karibu Toronto.
Kwa swala la usimamizi wa miradi ni swala muhimu ambalo pia tunaona linachukua nafasi kubwa kwenye maeneo yetu. Lakini eneo hili la miradi tunahitaji sasa tujiridhishe miradi yote iliyoanza kutolewa fedha kuanzia mwaka 2021 wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani na imepata fedha zote, miradi hiyo lazima iwe imekamilika kwenye maeneo yenu. Waheshimiwa wakuu wa mikoa lazima mpate taarifa kutoka kwa wakuu wa wilaya, ni miradi gani ambayo ilishapata fedha kwenye maeneo yao kila mwaka kuanzia mwaka 2021 na hatua iliyofikiwa leo, ili mjiridhishe kwamba miradi hiyo imekamilika na imeanza kutumika. Kama haijakamilika, mnatakiwa kupata sababu za kwa nini miradi hiyo haijakamilika. Na kama utekelezaji unaendelea na ni mradi wa mwaka 2021, ni lazima tujiulize kwa nini mradi huo umechukua muda mrefu. Malengo ya serikali kwamba miradi yote iwe imekamilika na inapofika mwezi Disemba miradi yote ambayo tumetoa fedha mwaka 2021, mwaka 2022, mwaka 2023 basi iwe imekamilika na ianze kutumika. Matumizi ya miradi hii ndio matarajio ya wananchi na ndio matamanio yao. Twende kwenye sekta ya kilimo. Tunajua wananchi wanalima, wanaendelea, na nchi yetu tumefikia hatua mzuri ya uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, na utoshelevu wa chakula nchini ni mzuri. Tumezalisha kiwango cha kutosha, tumefikia malengo, lakini tuna ziada. Jukumu letu sasa, kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, ni kusimamia kilimo, kusimamia uzalishaji, uzalishaji ambao kwenye eneo lenyewe la wilaya uzalishaji huo unatosha na una ziada. Eneo la mkoa tunakuwa na chakula cha kutosha na ziada. Tufanye sensa kwenye maghala tulionayo. Kipindi hiki cha mwezi wa saba ni kipindi cha uvunaji wa mazao mengi. Je, mazao yetu tuliyovuna yaliyo kwenye maghala, uhifadhi wake ni mzuri? Kinatosha? Tuwe na takwimu za kutosha juu ya kiasi chakula tulichonacho kwenye maeneo yetu. Lakini kwenye mkoa, tunapokuja kwenye ngazi ya mkoa, unaweza kuwa una wilaya tatu nne. Wilaya moja uzalishaji wake ni wa chini. Je, wilaya zinazobaki zinaweza kufidia kiwango kilichoshindikana kwenye wilaya A iliyoshindwa kufikia viwango, ili mkoa kwa ujumla wake ujiridhishe kuwa tunakuwa na chakula cha kutosha. Na hii sasa ikija kwenye ngazi ya taifa, tunapata stock iliyoko kwenye wilaya na mikoa yote, na kwenye taifa tutaenda na takwimu hizo ili tuweze kuhakikisha kuwa taifa linakuwa na uhakika wa chakula na ziada. Lakini pia tunatambua kwenye kilimo tuna mazao ya kibiashara na yenyewe tunayasimamia, kilimo chake, utunzaji wake, lakini pia na kwenye masoko yake. Lazima tusimamie masoko. Masoko ndio yanayoleta faraja kwa wananchi. Pindi wanapokuwa na mazao yameiva, wanayapeleka sokoni. Tujiridhishe mifumo tunaisimamia, ile mifumo yote ambayo imeelekezwa na wizara tuisimamie.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika.
Na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.